Inakuwa ni shule ya wasichana pekee, wavulana peke yake au ni shule ambayo imejichanganya?
Ni mchanganyiko.
Ehe.
Mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Kwa mwanafunzi hawezi kwenda kwa mwanafunzi mwenzake, lazima atatoka tu. Nakumbuka mara ya mwisho mimi kutembea na huyo mvulana, alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Alikuwa ametumiwa hela na baba yake. Nilimuuliza maswali mengi sana, alikuwa ni kijana mdogo. Alikataa kutumia kondom. Wakati huo mimi sijapima, ila afya yangu tayari nilikuwa nimeshachoka sana. Kwa mimi hela yote nilikuwa nachukua, kwa sababu tayari nimeshachoka. Yaani ile jinsi nilivyokuwa mwanzo na muda ule tayari nilikuwa nimeshachoka kabisa. Kwa hiyo hela yote nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nachukua. Akanambia, bwana, sisi wa shuleni tunabanwa sana. Kwa hiyo inabidi tutoke nje ya shule. Na nyinyi mnatusaidia sana. Na Dafroza, nataka nikwambie kitu kimoja. Si wanafunzi tu, mpaka viongozi, mpaka wame za watu. Unajikuta labda mwanamume kakofishana na mke wake. Badala akae na mke wake, labda waongee kifamilia, anatoka nje ya ndoa, anakuja kununua mwanamke. Na anapokuja kununua mwanamke, sio kama anakuja kutumia kwa kondo. Yuko lazima atumii kinga.
Hatumii kinga.
Yuko lazima atoe hela yoyote.
Zinakuwa sometimes pia ni hasira.
Tena anakuambia kabisa, mimi nimetoka nyumbani na mawazo sana. Ninaomba unifurahishe. Una muda gani huku? Yaani mwanamume wa kule ukimwambia una muda mrefu anakuacha. Lakini ukimwambia labda una miezi miwili au una mwezi mmoja, yaani anataka uwe naye. Unaona? Naambia mimi labda na mwezi mmoja. Unaona? Kwa hiyo wanaume wanaokuja pale ni wanaume aina tofauti tofauti. Sana sana waume za watu. Yaani badala akae nyumbani kwanza aongee na familia yake, anashindwa kukaa na familia yake. Anabidi aje anunue mwanamke.
Na pia umesema pia kuna watu wanakuja kuwanunua, kaachana na wanafunzi, waume za watu, viongozi. Ni viongozi gani?
Viongozi wa dini, mchanganyiko. Unakuta mashehe, mapadri, hateremki kwenye gari, ila anakuwa ana mtu, anamtumia mtu. Ukienda pale akwambii, ila ule mtu aliyokupeleka pale atakwambia huyu ni mtu huyu ni kiongozi. Ni anaweza kukwambia ni mchungaji, lakini usimwibie au usimfanyie kitu chochote. Unaona? Jinsi utakavyokuwa naye, jinsi utakavyomuendo, hawezi kutumia kondom. Hawezi. Lazima atafanya hivyo hivyo. Na atakupa hela nyingi. Kama ni shilingi 50,000, kama ni 40,000 atakupa.
Na anakupeleka na yeye guest.
Akupeleki gesti kwa sababu anajua gesti inaweza ikajulikana. Unaweza mkamalizana humo kwenye gari. Ila yule alionaye anaweza akateremka au akamwacha sehemu anakunywa bia, nyinyi mkaendelea na mambo yenu. Akishamaliza anampigia simu, wanakuja wanaondoka.
Na sasa ulivyorudi Geita uliendelea na hiyo kazi tena kwa muda gani afu ndo ukaja kurudi Mwanza na ilikuwaje?
Nilivyorudi Geita niliendelea na hiyo kazi ndani ya miaka 2. Nimekaa baadaye nikapata huyo kijana. Huyo kijana mimi nilikuwa na miaka 35, yeye alikuwa na miaka 25.
Ulikuwa umemzidi miaka 10.
Mimi nilikuwa nimeshazoea, nikimaliza shughuli zangu narudi hotelini. Nafika naoga, naingia kitandani na nachukua blanketi najifunika nalala.
Kijana yule ambaye sasa ni driver wa bodaboda.
Ni driver boda boda.
Ambaye yeye ulikutana naye wapi?
Mimi nilikutana naye klabu. Siku nisemeje, leo sijisikii kutoka. Ila kwa sababu najisikia kwenda kucheza muziki, acha nimkodi huyu bodaboda nikacheze tu afu muda fulani nifanyeje? Nirudi nje nipumzike. Kweli akawa amenipeleka mpaka klabu. Nilivyotoka hotelini nilivyoenda pale nikamkodi, akanipeleka mpaka disco. Kufika disco nikamwambia, je, mimi sitaki kubadilisha mabodaboda, nasikia mabodaboda huku ni watu wabaya sana, wanabaka wasichana, wanawanyang'anya wasichana simu, wanawanyang'anya wasichana, wanawafanyia vitu vya ajabu. Kwa hiyo mimi sitaki kubadilisha, niomba namba zako za simu. Tuko baba yetu tunapiga story, Akaniambia, nikamwambia je, kwa nini Wasukuma hawajui mapenzi? Akacheka sana yule boda boda. Kwa nini dada? Nikamwambia mimi nilikuwa na kijana mmoja. Dada Flora, yule kijana alikuwa ni mdogo wa miaka 15.
Wakati huo una miaka 30 na ngapi?
Mimi na miaka 35. Ni kijana mdogo analazimisha mimi anioe. Ndani ya hiyo miaka miwili nimekaa naye hotelini kwangu mimi nilipokuwa nimefikia. Nilikaa naye ndani ya miezi miwili.
Na ukawa unamwacha unaenda kujiuza.
Namuacha naenda kujiuza. Baadaye narudi. Lakini nikiambia mimi nimechoka sitaki kufanya hivi, ananiacha. Lakini mchana kama muda huu anataka, unabidi umpe kwa sababu damu bado haijachemka. Na yule ni kijana, yaani ni kijana mdogo.
Alikuwa ameshamaliza shule?
Yeye alikuwa ameshamaliza shule, yeye alikuwa sio mwanafunzi.
Alishia darasa la 7.
Alishia darasa la 7.
Na alikuwa anafanya nini?
Yeye alikuwa ni kibaka.
Kwa hiyo alikuwa anaenda anaiba, analeta mnakula pamoja.
Yeye kwa kweli kunipa hela, alikuwa ananisaidia hata kulipa guest. Nikikosa hata mimi kule hela wakati mwingine ananiambia lala. Ananilipia guest hela nyingine ananipa na watumia watoto. Unaona?
Kipindi hicho watoto wako huko Mwanza walikuwa wako na nani?
Walikuwa wanafanya kazi.
Kwa hiyo ulikuwa wako kwenye kile chumba ulichopanga.
Ndio.
Ehe.
Baadaye yule kijana alikuja kunikorofisha. Alafu kwanza nikiangalia siwezi kutembea naye, babaye ni kijana mdogo. Nikamwambia bwana, mimi naomba uniache na maisha yangu. Mimi nimekuja huku kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo sijaja kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuolewa. Yule kijana ilifikia hatua akadai kuwa naomba tupange chumba tuoane. Nikamwambia mimi huwezi ukanioa kwa sababu mimi nikitembea na wewe hata kama ukinipeleka kwa wazazi, wazazi wako mimi hawatanikubali.
Ambapo ni mdogo kuliko mtoto wako.
Ehe.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Mtoto wangu mimi ana miaka 19 sasa hivi.
Kwa hiyo yule alikuwa mdogo kumzidi. Kuviona
Aliviona akashtuka akasema ni nini hiki? Nikamwambia mwenyewe nashindwa kujielewa. Maana kwa sababu uchafu ulikuwa unatoka mwingi sana. Uchafu ulikuwa unatoka mwingi, alafu vile vidonda nanili kuna viupele fulani hivyo ukivitumbua vinakuwa kama chunusi. Vilikuwa kama vile vilikuwa bado havijajaa.
sehemu za siri.
Lakini ya kuogopa nikamwambia tutumie, akakataa kata kata. Siku hiyo tukashinda wote. Kwa sababu mimi nilikuwa na hela balance ndani. Sikutoka na yeye pia hakutoka kwenda kuendesha pikipiki. Tukalala mpaka asubuhi. Asubuhi yake nikamwambiaje, wewe una wazazi? Akasema mimi wazazi wangu wako Bariadi. Na huku mimi huku nimekuja kwa ajili ya kutafuta. Hauna mpenzi aina yoyote? Akasema mimi sina mpenzi yoyote. Basi hamna shida, unaweza kuondoka kwa sababu tayari tumeshamalizana. Akasema mimi nitaondoka kwa muda wangu. Alikataa kuondoka kabisa. Kumbe mimi kipindi naongea naye alikuwa na mwanamke mwingine. Alikuwa tuseme sio mwanamke, alikuwa na wanawake wengine.
Sio mmoja.
Sio mmoja. Na alikuwa na tabia ya kuongwa. Nakumbuka mwanamke wa kwanza alivyokuwa ananihadisia alikuwa ni mke wa mtu. Mume wake alikuwa na hela sana. Alikuwa anamtumia yule kijana. Kwa hiyo akimtaka anampigia simu, wanaenda kulala hoteli. Wanamaliza hata siku tatu.
Na huyo mwanamke alikuwa ana miaka mingapi?
Alikuwa ni mkubwa. Kama sio 45 basi ni 40. Ni mkubwa kwa sababu nilivyoona kwenye ile simu alionikabidhi. Kwa sababu ile siku ya kwanza tu alinipenda akanikabidhi simu yake moja kubwa, Tecno. Akaambia chukua simu, mimi nimetokea kupenda. Nikamuuliza sasa na huyu mwanamke ambaye ni Mwarabu huyo mwanamke. Na huyu mwanamke akasema nitakupa story. Ndani ya siku mbili tumekaa na yule kijana tayari nimeshakuwa mke wake. Baadaye akawa hataki tena kwenda kuendesha pikipiki. Akaa tu mule mule ndani. Nikaenda kufanya shughuli zangu na mkuta. Kama nguo zangu chafu, bikini zangu chafu, anachukua anafua, ananifanyia usafi, ananiagizia chakula.
Na wewe unakuwa umeenda kujiuza.
Wakati mwingine nalala kule kule.
Unalala haurudi.
Nakuja asubuhi analalamika. Yaani kweli mke wangu ananifanyia hivi. Nikamwambia mimi nafanya biashara. Tukikaa hapa tutalishana nini? Utanipa nini? Naona chochote na kuendesha pikipiki hautaki.
Na wakati huo unaendelea kudhoofika.
Yaani ndio nazidi, yani ndio nazidi kuchoka zaidi. Mdomo umeshabadilika, mdomo unamenyeka tu. Unaona? Basi tumeendelea naye kukaa naye.
Mpaka ikafikia hatua nikabeba mimba yake.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Nilipobeba mimba yake, sasa yule mwanamke akawa anawatuma watu, huyo wa Kiarabu, wamtafute yule kijana.
Huyo wa Kiarabu
Hataki tena kurudi kule. Na kuna dada mmoja tena tunafanya naye hiyo kazi. Kumbe yeye alikuwa ameolewa. Huyu kijana alikuwa ameolewa na mwanamke, lakini alinificha. Hakupanga, ila alikuwa ameolewa, na japokuwa alikuwa na huyo Mwarabu, lakini alikuwa anaishi kwa mwanamke. Unaona?
alikuwa ni mzuri sana.
Sana sana. Yaani alikuwa ni mzuri mno. Basi baada ya hapo nikamwambia, je, kwa nini wewe usiwe mkweli? Mimi nahisi utakuwa na mwanamke. Akasema hapana, mimi nitakwambia ukweli. Akasema kweli mimi ni mwanamke. Lakini sasa jinsi nilivyokuwa nazofika na vile vidonda, nikaenda kwa maduka madawa, namuelezea dokta, ananipa dawa ya fangasi, nikipaka vile viupele vinaisha. Nikipaka tu madonda hayatokezei. Ananiuliza kabisa una mimba? Namwambia yeye na mimba. Sasa mimi nikawa nimejaa wivu. Ikafikia hatua akienda kuendesha pikipiki, mimi nacheza machale kuwa yuko na yule mwanamke. Nampigia simu. Naambia fulani uko wapi? Mbona sijakuona na hujanipigia simu mpaka sasa hivi na hujanifuata huku juu, inakuweje? Akasema mke wangu mimi niko sehemu fulani. Kumbe yuko na yule Mwarabu. Unaona? Anabidi atumie njia yoyote atoke kule. Kwa sababu ni kama vile yani kisha nimiliki. Unaona? Ukatokea ugomvi mkubwa sana. Nikatafutiwa vibaka mimi ili nipigwe nife. Nasikia kwa dada mmoja akatoka Mwanza, ni mrefu hivi, yuko kama Myolanda. Huyo ndo anakubabaisha. Sasa nitafanya juu chini. Yule dada mimi nimuue. Akaja akaniambia 1 2 3. Nikasema je, sasa kama ni hivyo naomba tuachane. Mimi niendelee na maisha yangu kama nilivyokuwa. Alikataa kata kata. Nikatafuta visababu. Nikalala nje siku mbili nzima. Alivyokuja kesho yake alivyokuja kunipiga, nikamwambia mimi na wewe kuanzia leo basi nina mimba miezi 3. Ondoka. Naomba uniache na maisha yangu. Kama huyu mtoto ambaye nilikuwa naye tumboni nitamlea mwenyewe.
Sasa alikuwa anakusaidia chochote?
Alikuwa nisaidii chochote.
Kwa nini?
Mimi ndio nilikuwa namlisha. Inafikia tu jinsi alivyokuwa, nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nafikia tu paka namnunulia nguo.
Ikawaje sasa mwisho wa siku?
Mwisho wa siku, kwa sababu tayari mapenzi waga ni damu, aliondoka yule kijana. Lakini leo haikumpa, alikuja kuniomba msamaha. Akaniambia naomba unisamehe. Watu sawa wanagombana, lakini kwa nini inakuwa tu vizuri?
Na kipindi hicho mimba inaendelea kukua
Lakini sasa ndio anazidi kukonda.
na huku ni mjamzito.
Basi nikawa nimeenda kliniki. Katika kwenda kliniki nikaulizwa jina la yule kijana. Nikabidi nimpigie simu jina la babake.
Kliniki ya huko huko Geita.
Jina la babake. Akaniambia. Lakini nikamwambia siku nyingine nikienda kliniki mwezi ujao tunatakiwa twende wote tukapime. Unaona? Swala la kupima mimi Dafura nilikuwa sitaki. Basi baadaye sio nikaingiwa na shetani gani bwana. Nilikunywa pombe nyingi sana. Nikachukua Flagyl nikameza, nikataka kujiua kwa sababu ni mwanaume nilikuwa nampenda sana kwa dhati. Nikachukua Flagyl kama vile 10 nikanywa. Nikatoka tu na jasho, sikuzulika kitu chochote.
Hmm?
Ila nilitoka na jasho nyingi sana.
Kwa ulikunywa nini?
Flagyl.
Ngapi?
Yaani nilikunywa Flagyl kama 15.
Alafu pombe ulikuwa umeshakunywa?
Nilitaka kujiua.
Ukapona?
Nilipona kabisa.
Hapo nahisi unanidanganya.
Wallahi tena.
Inawezekana?
Kabisa.
Na ulikuwa umeandika na barua?
Sikuandika barua yoyote.
Uliongea na watoto wako?
Sikuongea na mtu yoyote, wala mwenye hoteli sikuongea naye. Wala mfanyakazi mwenye hoteli sikuongea naye. Ni Mungu tu labda aliniepusha.
Inawezekana?
Ni Mungu tu labda aliniepusha.
Ehe.
Lakini nilitoka na jasho nyingi, nilijisaidia pale pale, nilitapika pale pale, mimba ikatoka.
Mhm.
Mwanagesti anashangaa, mbona mpaka sasa hivi hajaamka? Kugonga gonga na sina nguvu. Baadaye akaja akatumia ufunguo mwingine wa kuingia mule ndani. Akakuta nina hali mbaya sana. Kuangalia kwenye glasi kuna maji, pale kuna pakiti la vidonge. Wakaniwaisha hospitali. Nikaongezewa dipo. Baadaye nikabidi nimtafute, nilivyopata nafuu nikarudishwa hotelini.
Nani alikufanyia usafi kule?
Yaani kuna watu tu walijitokeza kunisaidia. Kuna mama alikuja kumsaidia mtoto wake, alikuwa anajifungua tu. Kwa hiyo kuna muda wa kuja kuangalia wagonjwa. Basi akaniuliza una ndugu? Nikamwambia mimi huku sina ndugu, nimekuja kwa ajili ya kutafuta. Kwa hiyo akanisaidia. Unaishi wapi? Nikamwambia naishi hotelini. Kwa hiyo mpaka siku ya kurudi hotelini niko na yule mama.
Na yule kijana hakuja?
Nilimpigia simu. Baadaye alikuja nikamwambia, akaniambia naomba unisamehe mke wangu, turudiane. Tukawa tumerudiana. Tulivyorudiana tukapanga chumba. Tukaishi kama vile mke na mume.
Mhm.
Lakini kipigo kikaendelea, akaendelea kunipiga sana. Wakati mimi naendelea tu kujiuza.
Mhm.
Wakati mwingine nikaa nachoka sasa, yani kulala na wanaume. Nachoka kabisa. Anabidi yeye akatafute labda akope hela kwa marafiki zake aje anisaidie. Tumeendelea hivyo hivyo. Baadaye hali ikazidi kuwa mbaya. Nikabidi mimi nimpigie mdogo wangu simu nimwambie bwana, nikampigia simu mdogo wangu, mtoto wa mamangu mdogo, nikamwambia mimi huko na hali mbaya, naumwa sana. Nina hali mbaya. Msisikie mimi muda wote naweza nikafa. Huyu mwanaume tumekaa naye karibia miaka 4 Daflora. Lakini alinivumilia kwa kila hali, japokuwa alikuwa ananipiga, ananifanyia visa, anatoka anaenda kulala na wanawake wengine, lakini nilikuwa navumilia. Anatoka yule huyo Mwarabu anakuja anamchukua na gari paka pale.
Mpaka hapo ulikuwa hujapima.
Sijapima, ila sasa afya ndio inazidi kuzofika.
Na ulivyokwenda hospitali wakati umekunywa Flagyl, madaktari hawakukushauri kupima?
Walinishauri lakini nilikataa.
Mhm.
Walinishauri kwa kweli, siwezi kusema uongo. Walinishauri lakini nilikataa.
Mhm.
Unaona? Baadaye mdogo wangu akaniambia, je, rudi nyumbani ujipange.
Ndio ukarudi Mwanza.
Nikarudi Mwanza.
Mhm.
Daflora nilivyorudi Mwanza, mwanangu wa kike alivyoniona kwanza alilia. Kabla sijarudi Mwanza, chumba nilichokuwa nakilipia nilikuwa nadaiwa 900,000. Mwenye nyumba akachukua vitu vyote, kuanzia masofa, kitanda, kila kitu hapa Mwanza.
Hapa Mwanza. Mhm.
Maisha yani ule msongo wa mawazo Daflora niliisha.
Kwa hiyo uliporudi ulifikia wapi?
Nilifikia nyumbani.
Kule kule kwa yule mamako mdogo. Alikuwa yeye bado yupo?
Ameshafariki.
Aha.
Kwa hiyo nyumba ilikuwepo tu.
Mhm.
Kuna nyumba ya wapangaji na kuna nyumba ya familia. Kwa ile nyumba ya familia kuna mtu baki alikuwa anaishi. Aliondoka akaifunga. Kwa hiyo ikabaki tu wazi.
Mm.
Basi nikarudi nyumbani.
Na watoto uliwakuta wapi?
Watoto tayari, huyu tayari kesha, yani sio nikwambieje.
Mm.
Halima keshaanza wanaume.
Kujiuza.
Halima kesha badilika. Ali kesha kuwa mgomvi. Anashika mapanga na wakata watu. Anavuta bangi, aelewi.
Na huyu wa kike alikuwa anajiuza wapi? Hapa hapa Mwanza.
Alikuwa anajiuzia mabatini pale darajani.
Mhm.
Basi Lakini akaniambia, je, mama na mimba.
Walikuwa wanaishi wapi?
Walikuwa wanaishi Mabatini.
Kwa nani? Kwa sababu ile nyumba si walifukuzwa?
Ile nyumba walifukuzwa. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa kujificha. Wanatoka asubuhi, wanarudi usiku. Mwenye nyumba alikuwa, mwenye nyumba alikuwa ishi pale.
Hapo hapo kwenye ile nyumba. Lakini vitu ameshatoa.
Vitu ameshatoa wapi? Vitu alikuwa bado hajatoa kwa hiyo watoto walikuwa wanatumia ile akili wa kuondoka na ufunguo.
Hajavitoa. Kwa hiyo vitu alikuwa hajavitoa.
Alikuwa hajavitoa.
Alikuja kuvitoa lini?
Baadaye sasa mwenye nyumba akaja akatafuta namba yangu akaniambia, mama Ale, cha kufanya kwa sababu nakudai hela nyingi sana, ninaomba mimi nichukue vitu. Nilitamani kufa, maana vitu vilikuwa ni vya thamani. Nikamwambia Ali na Halima, rudini nyumbani, au nendeni kwa mama zenu wadogo, au nendeni kwa mama yenu mkubwa. Wakawa wameondoka, wameenda.
Ndio sasa wewe bado ulikuwa uko Geita. Ulipotoka Geita kurudi huku sasa uliwakuta wako wapi?
Wako kwa dada yangu, kwa mamangu, kwa dada yangu mkubwa, tuseme mtoto wa mamangu mkubwa Nyanguge, ndio niko kulia mimi.
Ndio ulipowakuta watoto. Uliwakuta na hali hiyo kwamba huyu anavuta bangi, huyu ameshaingia na yeye kuanza kujiuza, na wa kike ukasema kwamba ulimkuta na mimba.
Yaani ni hatari. Nilimkuta na mimba.
Ulianzia wapi?
Kwanza nilipofika na hali mbaya, nikabidi nimpigie simu dada, dada akaniambia wako huku, nikamwambia basi mimi kesho naweza nikaja.
Na hali yako ilikuwa mbaya. Kwa hiyo ulikuja moja kwa moja ukafika Mwanza ukaenda nyumbani moja kwa moja ulala tena guest.
Sikulala guest, nilifikia nyumbani. Baadaye kesho yake akawa amekuja. Mtoto wangu wa kike alivyoniona kwanza alitoa machozi. Akasema, mama umekuwa hivi? Mbona umebadilika hivi? Yaani mzee sio mzee, sanamu sio sanamu, yaani nimebadilika.
Na yule mwanaume?
Mwanaume nimemwacha Geita. Basi baadaye tukaendelea kuishi nao pale nyumbani. Lakini mdogo nanili mtoto wangu huyu wa kike akaniambia, je, naomba kesho tuamke twende hospitali mimi na wewe. Mama naomba usikatae. Nikabidi mimi nimfuate mtoto wangu, akanishauri vile. Nikaenda paka Buzuruga, nikaenda kupima afya yangu. Nikakuta nimeathirika. Lakini kabla sijapima, daktari aliniuliza, umekuja kupima, kuna mtu yeyote aliyokushawishi? Nikakataa, nikasema ni mimi mwenyewe nimeamua kuja kufanyaje, kupima afya yangu. Je, majibu utayapokeaje? Nikamwambia mimi nitapokea, nitakavyoyapokea ni hivyo hivyo. Sasa nitafanyaje? Ila mradi ni kujilinda na kutumia dawa. Basi akanipima kipimo cha kwanza, akikuonekana vizuri. Akanambia toka, akaingia mwingine. Kipimo cha pili, alivyotoka yule, nikaitwa, nikaenda kupimwa tena, nikakutwa nimeathirika. Daflora nililia. Nililia kwa sababu hawa watoto wataishi vipi? Ndugu zangu wana roho mbaya. Ndugu zangu mimi Daflora nawajua. Hawa watoto wataishi vipi?
Baada ya kupima mliondoka na mtoto mkarudi kule mlikokuwa.
Baada ya kupima tukarudi nyumbani. Sikufika nyumbani. Nilifika kwa dada mmoja anaitwa Mama Na. Yule dada vitu vingi aga ananishauri. Nikafika nikamwambia, alinishauri. Akaniambia mimi mwenyewe mdogo wangu aliathirika, lakini ameshafariki kwa sababu yeye aliacha dawa. Kuathirika sio mwanzo wa kufa, ni kutumia dawa. Mama Ali, ile kazi achana nayo, haikufai. Kwanza angalia sasa hivi umeshakuwa, watoto wameshakuwa, tafuta kazi nyingine. Nikamwambia mama, nitatafuta kazi gani? Nani atakayenisaidia mimi? Ndio baba ndio mama. Kwa sababu yule dada alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kunisaidia. Alinichotea unga, akanipa sukari, akanipa unga wa kula, akanipa unga wa lishe, akanipa na vindoo viwili vya kuchotea maji. Maana ile nyumba ilikuwa ina maji, ilikuwa ina vyombo. Vyombo vyote viliibiwa.
Kwa mama mdogo.
Basi nimerudi nikaanza maisha na watoto wangu.
Ndio ukaanza maisha pale sana watoto wako.
Mpaka Halima ikafikia hatua ya kufanyeje?
Akajifungua.
Akajifungua, nikaishi naye, lakini naishi maisha hivyo hivyo. Sasa siku moja tumekata mti pale nyumbani. Mti ule ulikuwa kupikia tu kuni.
Kwa sababu mkaa ni gharama sana. Kwa sababu mimi sijaanza kutoka na hizi kuni zimeshakauka, acha tutafute watu wa kununua hizi kuni. Mtoto wangu wa kiume akasemaje, lakini mama, pale kuna kiwanda, kuna kaka mmoja wananunua kuni.
Na hapo mtoto wa kiume bado anaendelea kuvuta.
Bado anaendelea kuvuta. Unaona? Nikamwambia ni sehemu gani? Akaambia pale kwa mama na mama.
Kunywa soda.
Nitakunywa tu Daflora. Pale kwa mama na kuna kaka huwa ananunua kuni. Nikamwambia je, basi nendeni mkamuite ili hiyo hela tufanyeje? Itusaidie, kwa sababu mimi bado sijapata nguvu. Na kama unavyojua na nili mamako mdogo niko hospitalini nimelazwa, alimwambia unamuona mama yako tulikuwa tunamwambia achane na hiyo kazi. Lakini bado ameendelea nayo, alikuwa anasema anakufa kishujaa. Sasa hako wapi? Siku yenyewe nakuja kumsalimia namkuta anakula ugali na spinach. Huo ugonjwa toka lini wanakula ugali na spinach? Niko hospitali odini, nikalia sana. Nikamwambia mwanangu, hata usiwaze sana. Mungu atafungua njia, nitapona. Yaani hata usijali. Kuongea kwake maneno yake ni kama upepo. Mungu atasimama. Nimetembea sehemu nyingi mwanangu, nimekutana na watu wengi, nimekutana majaribu mengi. Sijawahi hata siku moja nikawatelekeza. Leo hii nimeugua nije niwatelekeze? Hapana. Nitapigana mpaka dakika za mwisho. Mwanangu akawa anatamani sana arudi shule wa kiume. Sasa nikamwambia mwanangu, unataka urudi shule, mimi nitapataje hela ya kukurudisha wewe shule?
Aliishia darasa la ngapi?
Aliishia form 2.
Na wa kike?
Wa kike aliishia darasa la 6. Nikamwambia sasa mimi nitafanyeje? Bado mnazidi kunipa mawazo, hebu subiri kwanza nipone. Unaona? Nikitaka kulia watoto wanalia, nikawa hivi nawaliza. Najikaza. Sasa siku hiyo tulivyopata hiyo kaka alivyokuja kununua zile kuni. Sikuenda mimi, alienda mtoto wangu. Alivyoenda mtoto wangu kumuita akaja akanunua kuni.
Ambaye ndio huyu.
Nilikuwa simjui jina kama anaitwa Dula. Basi yaani niliishi kwa mateso mengi sana, niliishi kwa kuomba. Niliishi kwa maisha magumu wakati naumwa. Nilipita sehemu nyingi sana kuomba misaada kwa watu. Hata wale niliokuwa nawasaidia walikuwa wananinyanyapaa. Maneno yaliwatoka, kila mmoja alikuwa anaongea lake. Au kusema huyu.
Na wale waliokuwa unajiuza nao.
Kila mmoja alikuwa anaongea lake. Nilihisi kama vile dunia imenitenga. Nikasema Mungu, kwa nini wazazi wangu walikufa? Nitamlilia nani katika dunia hii? Watoto wangu. Mungu, naomba unisaidie na unisimamie. Nipone tena niweze kuingia barabarani. Hata nisipopata afya basi nipone. Nionekane muonekano mzuri kwa watu. Daflora, huyu kaka kweli alinisaidia. Alinunua kuni za shilingi 10,000. Nikasema hii shilingi 10,000 acha tusage vitini viwili, vingine nyingine tununue dagaa. Basi niliendelea kumzoea huyu kaka alivyokuja, ucheshi wangu. Siku moja nimekosa hela ya kula, nikaenda kwa mama nani nikamkuta huyu kaka.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Inafikia hatua nasema mpaka labda nijiue tu. Watoto wangu wataishi vipi Daflora?
Nyamaza, pole pole.
Habari, naitwa MC Daddy kutoka Rexon MC.
Hapa hapa jijini Mwanza. Mshereheshaji ambaye anafanya shughuli mbalimbali, harusi, send off party, bake party na shughuli nyingine nyingi nzuri pia za kijamii. Lakini pia unapofanya shughuli zetu hizi lazima uwe na afya njema nzuri yenye kustawi, na familia yako pia iwe na afya njema nzuri. Tizama, familia inatumia uji wa kampuni ya Nifo, lakini pia kwa heshima na taadhima, mwanangu kipenzi kabisa anaupenda uji huu, aliutumia na alikuwa ni mvivu wa kupata chakula. Leo hii afya imebalika, anapata uji wake mzuri, ana hamu ya chakula, lakini pia inaondoa magonjwa ambayo si mazuri kwa binadamu, UTI na magonjwa mengine mengi kabisa. So fika katika sehemu zetu ambazo zinasambaza uji huu kwa kujipatia kwa package tofauti tofauti. Uji unapatikana wa kutosha. Karibuni sana muweze kutengeneza afya za watoto, wakina mama na kadhalika. Na wale ambao hawana hamu ya kula, tumia Nifo uji.